Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, Jumapili ya leo William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Homa Bay County, na tunapozungumza sasa hivi tayari amefika kwenye ibada yake ya siku ya leo akiwa ameandamana na viongozi kadhaa kutoka kule Homa Bay County akiwemo Gavana Gladys Wanga. Lakini watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto kuchagua ni wapi ambapo ataenda akubalike, ni kanisa gani ambalo ataenda. Wahubiri hawatoanza kumnenea vibaya na wala hawatoendelea kukosoa serikali ya William Samoei Ruto. Kabla ziendelea kuelimisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo anatarajiwa kuzianzisha siku ya leo kule Homa Bay County, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu lile kanisa ambalo lilisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 ni tofauti na kanisa ambalo linazungumza dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto sasa hivi. Kanisa limekuwa likisimama na wananchi, na kuna huu mjadala ambao umekuwa ukitrend kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita, ambapo William Samoei Ruto amekuwa akiwajibu kwa matusi viongozi wa the United Opposition. Na sasa huu mtindo wa watazamaji wangu umefika mpaka kule kanisani, na kanisa linaona ya kwamba huu sio mfano mzuri, huu sio mwongozo mzuri kwa kiongozi wa kitaifa kama William Samoei Ruto kuanza kujibizana na viongozi wake kuanza kujibizana na wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa hadharani. Hii inaleta sifa mbaya kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo kanisa limeingilia kati na kumuomba William Samoei Ruto hawachane na haya maneno matusi ambayo yanaonekana kuelekezwa kwenye viongozi wa the United Opposition, hasa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri wa Mungu akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto sasa hivi ameanza kudeal na viongozi wake wa kisiasa kwa kuwajibu kusema ya kwamba hawana agenda, kusema ya kwamba hawana akili, na sasa imefikia mahali mpaka ameanza kuingilia maisha yao. Anasema ya kwamba kuna wale ambao ni wauaji, waliwaua wananchi wakawatupa kule River Yala, kuna wale ambao hawajaoa, wengine wanawaua wasichana wadogo. Kwa hivyo mahali ambapo William Samoei Ruto amefika sasa hivi, pia kanisa linaona ni vyema likuwe na ushauri kwa William Samoei Ruto awachane na haya mambo ya kuzungumzia mambo mengine hadharani dhidi ya viongozi wengine ndani ya the United Opposition. Kabla ya kuikia video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building. To exercise restraint. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. When you publicly insult each other in front of citizens, you don't just disrespect each other, you disrespect the citizens as well. That is what you are telling us. Not everything that crosses your mind must drop on your lips. Please exercise restraint.
This country belongs to more than 50 million Kenyans and not only to yourselves. The verbal indiscipline we are experiencing is indicative of something worse. Please, let us respect each other. Let us have respect for our fellow brothers and sisters. You can disagree with people without insulting them. Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building. We love our country, we love our leaders, but not when you do things like the ones you are doing. You are embarrassing this great nation, this country, Kenya. We pray for you that you may be converted in leadership to lead the people to where God expects them to be, because these are the children of God. Kenya is loved by God, and we expect only the best from those people who have been chosen to represent us and lead our country to greatness. Thank you very much, and God bless all of you.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza huyo mhubiri wa Mungu, kwa kweli yeye anasimama na ukweli, anasimama na njia za Mungu, hapendezwi na vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kujibizana na hawa viongozi wa the United Opposition, kwa sababu William Samoei Ruto alikubalika sana pale kanisani, alinyenyekea, alikuwa anapewa hata nafasi uwanja wa kupiga siasa zake, lakini unaona mahali imefikia sasa hivi William Samoei Ruto uhusiano wake na kanisa unazidi kuzorota. Vile kanisa lilikuwa karibu na William Samoei Ruto ni tofauti na vile ambavyo kanisa limekuja kujitenga na William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nimewaelezea kwamba watazamaji wangu, leo haijakuwa ni siku rahisi kwa William Samoei Ruto kwa sababu ya kuogopa mambo ya aibu. Kuna makanisa ambayo akienda, unaona ya kwamba wahubiri wa Mungu wanaendelea kumkumbusha wachana na ili, ongoza hivi, wachana na mambo ya corruption, lainisha mambo ya elimu, lainisha mambo ya afya. Kwa hivyo kanisa pia, watazamaji wangu, limekuja kuungana na Wakenya wengine ili kutaka uongozi mzuri. Kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, hapa nchini Kenya tunaona kanisa limekuja kuingia sana ndani ya siasa. Unajua kanisa halistahili kujihusisha na mambo mengine ya kisiasa, lakini sasa unaona imefikia mahali mpaka kanisa haliwezi likanyamaza, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine pia ili kanisa linakuja kuathirika na uongozi mbaya, kwa sababu pia wao ni Wakenya na endapo kuna sheria ambazo zitapitishwa pia wao watakuwa wanaathirika. Mambo ya elimu, mambo ya afya, corruption, uchumi ukipanda, pia wao kwa njia moja ama nyingine unapata ya kwamba wameathirika na hivyo vitu vyote ambavyo vinafanyika chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, na William Samoei Ruto nimeelezea kwamba atafanya ibada yake kule Homa Bay County. Baada ya hapo aingie ground maeneo bunge kadhaa, aendelee na ziara zake za kisiasa, maendeleo ambazo alizianzisha hapo jana kule Luo Nyanza. Sijui hali itakuwa namna gani kule ground, kama William Samoei Ruto atapokelewa vizuri, wananchi watamkubali, ODM itamkubali pale ground. Acha tuone watazamaji wangu vile hali itakuwa, lakini kwa sasa hivi William Samoei Ruto ameingia kwenye ibada na akitoka hapo ndio atakuwa anaingia ground. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana hasa na haya matamshi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyatoa dhidi ya viongozi wa the United Opposition. Wengine wanaambiwa waende gym wapunguze, kwa sababu wanalala kwenye mikutano, wanachafua hewa. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kwa matamshi haya kutoka kwa kiongozi wa kitaifa kama William Samoei Ruto? Unaona kweli inafaa William Samoei Ruto kuwajibu hawa viongozi kwa kutumia hiyo namna, ama anastahili kukimya na kuendelea na ajenda zake za maendeleo, ajenda zake za kuwafanyia wananchi kazi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.